Basi siku moja tukiwa tunasafiri na mdogo wangu tulipita eneo moja zuri sana, eneo lenye mazingira tulivu na masafi, huku upande wa magharibi wa eneo lile likipendezeshwa na milima mirefu sana. Na mdogo wangu aliniuliza hivi, kaka, hapa ni wapi? Nami nikacheka kwa furaha ya swali lile zuri sana, nikamjibu kuwa mdogo wangu, hapa ndiyo Tanga, yaani mapenzi yalipozaliwa, na ile nyumba unaiona pale ndipo alipozaliwa mwamba wa ngumi Hassan Mwakinyo, yaani mawe yote yale anayoyatoa basi ugali anapatia hapa, na ni ardhi ambayo alizaliwa marehemu Sharo Milionea na ustaa wake, lakini pia pakamtoa Mzee Majuto na vichekesho vyake, lakini ndiyo ardhi ambayo ilimleta na kumrudisha ardhini mwamba Shaaban Robert na mashairi yake, lakini pakamtoa Roma Mkatoliki na harakati zake, na ile milima kule ni milima ya safu za milima ya Usambara. Akauliza tena, lipi kubwa zaidi kuhusu Tanga? Nikatoa simu yangu na kuonyesha picha za mwamba halisi, mtu mahiri kweli kweli, mtu wa kazi, na kumuuliza unamjua huyu? Akajibu ndiyo, namjua, ni kocha wa Simba kutoka kule Hispania. Nasikia amewahi kufundisha Barcelona ile ya kina Xavi Hernandez na Iniesta, yaani ile ya pasi milioni hadi kwenye box. Nilicheka sana na kusikitika na kumwambia mdogo wangu kwamba huyu mwamba aitwa Juma Ramadhani Mgunda ama Pep Guardiola mnene, ni Mtanzania halisi, wala hatoki Uhispania na hajawahi kufundisha FC Barcelona, na katika ardhi ya Tanga ndiyo kitovu chake kilizikwa, na hii ni fahari kubwa sana ya Tanga. Na slogani yake anasema kuwa kupigwa ni kutaka, mdogo wangu, kwa maana kama utafungwa basi utakuwa umechagua mwenyewe kufungwa tu. Na nikasisitiza zaidi kumwambia mdogo wangu kuwa Juma Mgunda ni moja kati ya kocha ambaye amekuwa anaimbwa sana na wanamsimbazi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya pale katika klabu ya Simba Sports Club toka apewe kibarua chake cha kukinoa kikosi cha Simba. Ameongoza timu hiyo katika michezo 7 na kushinda michezo 6, huku akitoka sare katika mchezo wa dabi na kwenye gemu zote 7 akiruhusu goli 2 pekee. Basi safari ikaendelea, basi ikawa imeingia katika hoteli, tukashuka kupata chakula na kufunga tai, na baada ya hapo tukarudi kuendelea na safari. Lakini bado nilikuwa na mengi ya kumsimulia ndugu yangu kuhusu Pep Guardiola mnene, na nikamwambia anipe begi ambalo liko chini yake ambalo ni begi langu. Akanipa na nikamtolea kitabu kinachoitwa The Immortal ambacho kinamueleza Arrigo Sacchi na umwamba wake wa kuigeuza Milan kuwa tishio zaidi na kubeba makombe back to back. Baada ya kusoma kile kitabu akaniambia, yaani kaka, Juma Mgunda kwenye mpira ni kama Twaha Kiduku kwenye ulingo wa ngumi ama Diamond Platnumz kwenye jukwaa la muziki. Anakupa ladha unayohitaji, lakini nina mashaka na uraia wake, na hisi si Mtanzania huyu, maana na akili kubwa sana ya soka. Ni kama vile ametokea kule Rio de Janeiro Brazil au Ibiza kule Uhispania, maana najua sana boli huyu jamaa. Nilifurahi jinsi mdogo wangu alivyoniambia vile, nikamwambia kuwa hivi unaikumbuka siku ya Oktoba 23 pale Benjamin Mkapa akitokea nini? Akasema ndiyo, nakumbuka sana kaka, maana ilipigwa moja ya dabi kubwa sana Afrika Mashariki na kati ya dabi yenye ladha ya El Clasico, Cairo Derby, Manchester Derby na Soweto Derby ya kule Afrika Kusini kwa wakati mmoja. Nikasema basi yule ndo mjomba Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola mnene ambaye alibadili kazi ya ushambuliaji ya Moses Phiri na kumpa Okra Augustine majukumu ya kuamua dabi ya Kariakoo. Na hiyo ndio tafsiri ya kocha wa boli, anakupa surprise muda ambao hutegemei na mwisho wa siku kuacha bahati iamue mchezo. Na hivyo ndivyo dabi huchezwa, mdogo wangu. Basi mdogo wangu alifurahi sana na kuniambia, kaka, hakika Juma Mgunda anaonyesha maana halisi ya neno kupigwa ni kutaka, na ile kauli mbiu yake ya boli litembee. Nilicheka sana na muda wa safari yetu ukawa ndio umefika mwisho tena, tukashuka kwenye basi na kwenda nyumbani kupumzika. Na hii ni mikono yake Hamisi Muibu Popa na kusomwa nami Edward Mbaga.